TID, nataka nyimbo yako ambayo ni bora kuliko zote.
Hilo swali sikashatumia yule jamaa akachukua.
Alishauliza, ashajibiwa. Twende hapo.
Hiyo inaitwa copy and paste baba.
Bwana, mimi niko na swali kwa TID. Tunafahamu kwamba zamani watu kama Kwanza Unit, wale ambao walikuwa wanafanya hip hop, na tukaja tukafahamu kwamba wakina Prince Dully Sykes ndio walikuwa watu wa kwanza kuimba katika midundo ya hip hop. Sasa TID.
Hususan katika industry ya media. Ni kati ya watangazaji wakubwa sana Tanzania, lakini pia ni kati ya watu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Tunazungumzia michano. Eh bwana, mambo vipi Adam?
Bless. Mungu ni mwema. Niambie.
Tuanzie hapa. Wewe ni kati ya watu ambao wameweka wasanii wengi sana on the map, sio? Eh? Lakini wewe pia unafanya mziki. Hatuoni Adam akifika kule ambapo wasanii wengine wako, lakini wewe ndio ambao unawashape wengi. Hii iko vipi?
Mi kazi yangu professional ni radio personality, kwa hiyo nachofanya ni kazi yangu kucheza nyimbo zao, kuwa backup, wanaenda. Mambo ya music nafanya for the love of the game, na sio lazima kila ambaye anafanya mziki awe pale. Wanatoagawana, kuna yule mkali zaidi, kuna ambao sio mkali zaidi, kuna yule ambao anakusikia kila siku, labda amezoea sauti na vitu kama vile, lakini hizo naamini zipo, zitaishi, nyimbo haziozi wala hazifi.
Yeah, of course sasa hivi ikabidi nipitie hapa baada ya kusikia levels na size yako bana.
Kwa zipo.
Kumekuwa na wimbi kubwa la mtangazaji akiwa anafanya music, kunakuwa na media nyingine zinambania kutokana na yeye akiwa anafanya kitu kingine.
Nitoke pale basi nije nifike maeneo. Kwa majina naitwa Gillian Psychological Motivator bwana. Bwana, hii show ya Tigo Grand Final ni level na size yetu bwana.
Wewe kwako iko vipi? Unafanya kazi Clouds, lakini pia unafanya muziki. Media nyingine zinapokea vipi muziki wako?
Mimi kama mwakilishi kutokea chuo kikuu cha UDSM, basi mpaka sasa hivi bwana, vibe ambazo ziko huko ni mpaka tarumbeta kwa sababu baba kasema.
Hayo mambo yalikuwa zamani, siku hizi fresh tu, tunapiga ngoma, media zingine wa ma presenter ni marapa, masinger, ngoma zinachezwa, maisha yanaendelea.
Sasa mimi wale ambao wako chuo kikuu na maeneo ya karibu kabisa na chuo
Nafikiri ile mentality ishafutika.
Adam ni kati ya watu ambaye wanatizamwa sana Tanzania, ni kati ya presenter ambao tunasema wako on the map, wanatizamwa sana.
kikuu cha UDSM, kuna vituo viwili vikubwa ambavyo utapatia tiketi zako fasta sana, hususani unapata.
Lakini ndoa yako imekuwa ya siri sana, of course.
Kituo cha kwanza ni Mabibo.
Ni kati ya watu ambao wengi hawafahamu pengine Adam kama ameoa na vitu kama hivyo.
Najua watu wengi sana kutokea chuo kikuu wanasikiliza Mabibo cafeteria, duka la
Hii iko vipi?
Iko hivyo hivyo, kimya kimya, sio
vinywaji, unapata tiketi.
Kwa nini imekuwa kimya tofauti na watu walivyokuwa wakitegemea?
Lakini pia Magufuli cafeteria dukani, ukienda pale unapata tiketi.
sababu sio kazi yao.
Lakini kumbuka kwa Tigo Pesa ni shilingi 3,000, lakini only gate unapata kwa shilingi 5,000.
Yaani mke wangu mimi anawahusu nini? Nyinyi mtakuwa mjue nini nafanya kwenye mambo ya entertainment. Tunajua maisha yangu personal huwa siyaweki kwenye macho ya watu.
Mzigo nilikuwa nao ushakata na nimeupata mwingine leo. Hakika Tigo Pesa final
Huwa mnaipokea vipi nyie kama Double XL? Kutaja ni kipindi namba 1 ambacho kinanyanyua sana industry Tanzania.
naitwa Given Psychology.
Huwa mnaipokea vipi?
Ni majibu ya kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tunashukuru, tunafurahi na ndio maana tunafanya. Dhumuni letu ilikuwa hilo, kwa hiyo tuko sawa.
Mmenyanyua watu wengi sana, tukibaki hapo Double XL, lakini pia kumekuwa na malalamiko mengi sana. Wasanii, kuna baadhi ya wasanii ambao wakilalamika pengine Clouds inawabania, pengine hii iko vipi nyie? Kwa nini unafikiri ni kwa nini mnalalamikiwa kiasi?
Huwezi ridhisha kila mtu. Unajua unafanya pale ambapo unaweza, wengine waendelee. Unajua kuna radio stations kibao tu Bongo hapa, sio Clouds peke yake. Kwa hiyo kwa wale ambao tumefanikiwa kuwa pull up, it's good for them. Wengine wajaribu kwenda sehemu zingine, wajibusi from another radio stations.
Adam ni kati ya watu ambao wameweka hip hop on the map. Lakini pia kumekuwa na maneno mengi kwamba hip hop haiendi vizuri ukizinganisha na wasanii ambao wa kuimba. Wewe kama mtu ambaye umeishape hip hop kwa namna moja ama nyingine Tanzania, una lipi la kuzungumzia hii?
Biashara yoyote ina faida zake na hasara zake na changamoto yake. Sio sababu ni hip hop. Hip hop ina maisha ya watu wengi. Unamwona AY ni Don yuko pale, unamwona FA ana mekela zake, kina Fidi wako anaendesha familia zao, kina Joe. Kwa hiyo unavyosema hip hop haina mafanikio, hilo pia inabidi lipite, ni ushamba kama ambavyo ilikuwa zamani. Media zingine hazipigi ngoma za presenter wengine. Kwa hiyo hayo mambo yabidi yaishe. Hip hop pays, hip hop maisha, hip hop biashara. Kuna ambao wanaimba pia na haiuzi vile vile. Kwa hiyo
Tumalize na hii. Adam ni kati ya watu ambaye wanapendwa sana kutokana na ucheshi wao wakiwa kwenye kipindi. Adam mara nyingi anaweza akazungumza kitu ambacho ni kigumu sana kwenye media, lakini katika njia fulani tu nyepesi. Hii iko vipi? Yaani uwe nini ambacho kinakufanya unakuwa hivi ambavyo ulivyo?
ndo maana kuwa professional presenter. Professional presenter anakuwa hivyo, yani neno gumu unalifanya lepesi na linaeleweka. Kwa hiyo inabidi hata wewe ukaze hivyo ili uweze kupenya kwenye masikio yao.
Hatari sana. Cha mwisho kuambia watu ambao wanafuatilia muziki wako pia.
Linki kwenye bio, Instagram linki kwenye bio, kwenye platform zote za digital, sijui Spotify, Boomplay, 2020 the album iko pale, you can listen na kuenjoy.
Lakini pia cha mwisho ni kuhusiana na Fiesta, ni jambo kubwa sana Tanzania, lakini sasa hivi imekuwa ikizungumziwa kutokana na kiingilio kwamba watu wanaamini kwamba pengine labda imeshushwa kutokana na hayo mambo ambayo yanaendelea mtandaoni na vitu kama hivyo. Hii iko vipi?
Tunatamani iwe bure ili kila mtu aweze kuhudhuria. Unajua, sema yani hela sio kitu ambayo sisi tunatolea macho, eti inatakiwa iwe 50,000 ndio iwe show kubwa.
Mzee wangu huyu hapa amekuja Tigo mara ngapi taifa? Mara pili. Ya kwanza ilikuwa
Hapana, hizo show za 50,000 tulizifanya sisi wenyewe kuwapa thamani hao wasanii, unajua.
kosa mzee wangu. 2000 na
Kwa hiyo tunapofanya 3,000 pia tunajua kwa sababu gani.
amepata kule nikapata.
Tunataka kila mtu aenjoy mziki wa nyumbani, hatugawi vipengele kwa labda kwa watu wao wanaojiweza sana ama kwa nini.
Maana ya Tigo Fiesta tunafanya mara mbili.
Hapana, tunataka kila mtu aje aenjoy. Ukisi utaki kukanyagwa, lipa 20,000, lakini buku tatu kwa love ya kila Mtanzania aenjoy maisha.
Sasa hivi nakumbuka nataka kwenda kumwona nani mzee wangu? Kwa nini unamkubali Kibla sana?
Okay, thanks for your time.
Peace out.
Kwa